Taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Na kufuatia kupunguzwa kwa bei ya petroli kwa shilingi 7.21 kwa kila lita, mamlaka ya kudhibiti nishati na mafuta EPRA inasema kuwa kuanzia usiku wa leo bei ya petroli imepunguzwa kwa shilingi 5.31, mafuta taa yakipunguzwa kwa shilingi 18.68, huku dizeli ikipunguzwa kwa shilingi 10 katika kile ambacho mamlaka hiyo inasema ni hatua kubwa katika kupunguza gharama ya maisha. Mwanahabari wetu Ann Odida anatufungulia taarifa zetu za TV47 Wikendi.
Bei ya mafuta nchini imekuwa ikishuka tangu Desemba mwaka jana, ila ni kwa kiwango kidogo, lakini hii leo kufuatia ripoti kutoka kwa mamlaka ya EPRA huenda ikawa ni afueni kwa bidhaa za mafuta nchini. Masaa machache kabla ya mamlaka ya kudhibiti nishati na mafuta EPRA kutangaza mabadiliko ya bei za mafuta, Rais William Ruto akiwa Nyeri aliashiria kuwa nchi itashuhudia kupungua kwa kiasi kikubwa kwa bei ya petroli.
Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions.
EPRA kama ilivyo desturi kila tarehe 14 ya mwezi imesema kuwa bei ya petroli, dizeli na mafuta taa zitapungua kwa shilingi 5 na senti 30, shilingi 10 na shilingi 18 senti 68 kwa kila lita mtawalia.
This will see the product retailing at 193 shillings and 84 cents, 180 shillings and 38 cents, and 170 shillings and 6 cents respectively. Over the last 2 months, ladies and gentlemen, we have seen significant reductions in the cost of petroleum products in the country, where we have seen a reduction of approximately 8% at the pump, which translates to about 15 shillings per litre, and 12% for diesel, which accounts to about 23 shillings per litre.
Katika mji mkuu wa nchi, petroli itauzwa kwa shilingi 193 senti 84, dizeli kwa shilingi 180 senti 38 na mafuta taa kwa shilingi 170 senti 6. Wakazi wa Mombasa watanunua petroli kwa shilingi 190 senti 66, dizeli kwa shilingi 177 senti 21 na mafuta taa kwa shilingi 166 senti 99. Huku katika kaunti ya Nakuru bei ya mafuta itauzwa kwa shilingi 192 senti 90 kwa petroli, dizeli kwa shilingi 179 senti 82 na mafuta taa kwa shilingi 169 senti 56. EPRA inasema kuwa kwa mwezi zijazo nchi inaweza kushuhudia bei thabiti za umeme na petroli ikiwa mvua zinazoendelea na mazingira ya kiuchumi yataendelea kubaki jinsi ilivyo. Ann Odida, TV.